Kundi la walimu waishio na ulemavu wanalalamika kudhulumiwa katika uajiri, sasa wakipanga maandamano hadi makao makuu ya tume makao ya huduma kwa walimu TSC jijini Nairobi. Laban Shaban yuko nje ya majengo ya bunge ambapo usimamizi wa chama cha walimu hao wamefika kutoa ombi kwa bunge kuhakikisha kilio chao kinasikika, na sasa tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja. Laban.
Asante sana Ruga Ival, kama ulivyoripoti na wanahabari wa NTV kote nchini. Steve Ketera akiwa Uasin Gishu hapa jijini Nairobi, Hilda Kiptoo na sehemu zingine, ukosefu wa mafuta na hofu zaidi. Pia hapa nilipo kuna ukosefu wa nia za kisiasa kuhakikisha kwamba walimu wanaoishi na ulemavu wanashughulikiwa maslahi yao, na ndio maana sasa hivi naungana na mwenyekiti wa kitaifa wa walimu wanaoishi na ulemavu humu nchini, Duncan Mufuria, ambaye yuko hapa, ametoka bunge. Tuko karibu na maeneo ya bunge, amekwisha toka bunge, amepeleka malilio yake, malalamishi, amepeleka maombi ili wasikizwe. Duncan Mfuria, samahani, karibu uweze kuzungumza na NTV, utuambie hali ikoje. Asante sana kwa kuzungumza na NTV, tunasema asante sana. Hebu naomba utuambie kuna KNUT, kuna KUPPET, lakini wewe umekaa kama unahangaikia masuala ya walimu wanaoishi na ulemavu humu nchini, kwani sauti zao hazisikiki wakati wanaongea kuhusu walimu, hawaangalii masuala ya walimu wanaoishi na ulemavu?
Naam, Bwana Shaban.
Nitakushikia.
Naam, ukweli wa maneno ni kwamba akivaa kiatu ndiye anajua mahali kinaumiza zaidi. Kwa hivyo malalamishi yetu tumekuwa muda mara kwa mara tunawapelekea, lakini kwa ukweli hawajaweza kuyashughulikia, manake hawawezi kuelewa namna tunavyoelewa ulemavu na kazi inavyotendeka.
Na pengine ningependa kuuliza kwa baadhi ya malalamishi yenu ni gani, ikizingatiwa kwamba ikifika Ijumaa mtakuwa mnapanga maandamano ya kitaifa ili kilio chenu kisikike. Malalamishi haya pengine utuorodheshe baadhi.
Ama kweli sio maandamano namna hiyo, ni mkutano tumeitisha na mwenyekiti ama mkuu CEO wa TSC ili kwamba tumpatie matakwa yetu. La kwanza, kuna hii grade ambalo tulipewa na His Excellency President Septemba mwaka uliopita, na mpaka sasa hatujajua kinachoendelea. La pili, kuna promotions. Wakati walimu wanaenda interviews, wengi wa walemavu wamekuwa wakienda huko, lakini hawajaweza kuwa wakipromotiwa kutoka grade moja kwenda nyingine. La tatu, kuna Senate report. Kuna hiyo Senate report ya Senator Asige ambayo inaongea kuhusu welfare ya walemavu. Hiyo ripoti inasema kwamba sio lazima mlemavu ambaye ana permanent disability aendelee kuwa subjected kwa vetting ambayo inafanyika kila wakati baada ya miaka 5. Hili ni jambo linawakera sana, kwa maana wanasafiri safari ndefu kutoka Kisumu uje mpaka Nakuru ama namna hiyo, ili uende kufanyiwa hiyo vetting, na uko kwa wheelchair, mwingine hana namna ya kutembea, ni kipofu ama asiyeona. Na kwa hiyo walimu wana ulemavu na ni walemavu wote wanataka kuwakilisha hilo jambo kwa mwenyekiti ili hii Senate report ikuwe implemented. Lingine pia ambalo linatuumiza sana ni reservation ya 5 to 6% of the government opportunities ambayo iko envisaged kwa constitution kwamba inapaswa kuwa reserved for persons with disability. Ndio tunaomba hata kule kwa secretariat ya TSC na hata kwenye leadership ya mashule ikuwe reserved 6% kwa walimu walio na ulemavu kama vile constitution inasema. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maneno tu, na on Friday tarehe 10 tumeomba mkutano na mwenyekiti wa TSC, CEO kwamba tunataka kukutana na yeye kwa sababu tunajua yeye hajajua hayo maneno. Hiyo ni maneno inakuwa inawekwa hapa na junior na haimfikii, hata labda hajajua kama hiyo grade tushapewa. Kwa hivyo tukifika huko kwa mkutano tutamweleza haya na mengine, na tunajua bila shaka atatushughulikia.
Ili pia naye president wetu ajue hiyo grade alitupromise bado haijatufikia na tunangojea.
Asante. Huyo ni Bwana Mufuria, tunashukuru sana kwa kuzungumza na NTV akiorodhesha baadhi ya malilio yao ambayo wanataka yasikike. Kufikia Ijumaa, wanasema watakutana na TSC hapa jijini Nairobi.